Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona mshono wa gauni kama unavyoonekana hapa. Gauni jenyewe ni hili ambalo nimelivaa. Kama ni mgeni kwenye chaneli hii, please naomba uweze kusubscribe ili usiendelee kupitwa na masomo yanayofuata. Lakini pia kama kutakuwa na swali lolote, msisite kuuliza hapo chini, mimi nitapitia maswali yote na nitawajibu kwa wakati. Basi tuanze pamoja. Tutaanza kwa kukunja kitambaa chetu mara nne kama ninavyoonyesha hapa. Kwa hiyo tutakunja mara nne kitambaa chetu. Hapa tumeachia nchi ya zipu. Tutaanza kupima shingo ambapo upana ni inchi 3 na urefu kwa kipande cha nyuma ni inchi 3, kipande cha mbele tutaweka inchi 5. Tutapima bega ambayo ni inchi 7.5 plus nusu inchi ya kushonea. Tutashusha nusu inchi sehemu ya bega kama kawaida, halafu tutaunga kwenda sehemu ya shingo. Tutaanza kupima vipimo vyetu vya wima kutoka sehemu ya bega kuja sehemu ya kifua ni inchi 9.5, na kutoka sehemu ya bega kuja sehemu ya tumbo ni inchi 18, na kutoka tena kwenye bega kuja kwenye hips ni inchi 26, na kutoka kwenye bega kuja kwenye urefu wa upande mmoja ambao ni mrefu ni inchi 31. Tutaongeza na inchi ya kushonea inchi 1 pia. Tutapima kwapa ambayo ni inchi 8, tutaweka alama. Kwapa letu ni inchi 8. Kwa hiyo tutaweka ule usawa wa bega ambao tuliweka inchi 8, kwa hiyo tutaweka alama pia kwenye inchi 8. Tutapima kifua, kifua ni 32, ukigawa mara 4 unapata inchi 8, kwa hiyo tutaweka alama sehemu ya kifua. Baada ya hapo tutaangalia nusu ya bega ambayo ni inchi 4, tutaweka alama sehemu ya inchi 4. Alafu tutatengeneza kwapa kwa kipande cha nyuma. Kwa kipande cha mbele tutatoa kama nusu inchi kama ninavyoonyesha hapa, halafu tutaunga kwenda sehemu ya bega kwa mstari ulionyooka, na baada ya hapo tutatengeneza kwapa kwa chini kwa kipande cha mbele. Tutapima tumbo. Tumbo ni 28, ukigawa mara 4 unapata inchi 7, tutaweka alama kwenye inchi 7, halafu baada ya hapo tutaunganisha kuja sehemu ya kifua. Baada ya hapo tutapima hips. Hips yetu ni 38, ukigawa mara 4 unapata 9.5, kwa tutaweka alama kwenye 9.5, na baada ya hapo tutaunganisha kuja sehemu ya tumbo. Tutatumia upana wa hips kuunganisha kwa huku chini ambao ni 9.5, kwa tutatumia hiyo 9.5, kisha tutaunga mpaka kwenye urefu wetu unapoishia. Baada ya hapo tutaongeza inchi 1 ya kushonea kila upande, tutaongeza kwenye kifua inchi 1, na pia tutaongeza sehemu ya tumbo inchi 1. Tutaongeza pia sehemu ya hips inchi 1, na kwenye urefu wetu kwa chini tutaongeza inchi 1. Baada ya hapo tutaziunganisha hizi inchi 1 zetu kuanzia juu kifuani mpaka chini. Baada ya hapo tutatengeneza na shingo yetu, tutatengeneza mduara ama unaweza ukatengeneza shingo ambayo wewe utapenda iwe. Basi baada ya hapo tutakata nguo yetu. Baada ya hapo tutapanga vitambaa vyetu vizuri ili tuweze kukata upande mmoja, kwa sababu upande mmoja ni mrefu na upande mwingine ni mfupi.
Yaani bila hela hamwezi kutibiwa.
Hii sehemu ya zipu, panga vizuri sehemu ya zipu, hakikisha sehemu ya zipu zinakaa, yani mmoja anambeba mwingine, ili ile sehemu ya zipu iweze kuwa imezibwa kama vile kutakavyokuwa na zipu.
Asa ulishalala hospitali wanakutesa, ulishaenda wapi ukakuta hiyo
Baada ya hapo chukua na kipande kingine cha juu, tutakiweka juu.
kama ninavyofanya hapa. Hakikisha unapopanga kama vitaangaliana ndani kwa ndani basi viwe ndani kwa ndani, kama ni nje viwe nje kwa nje. Okay, baada ya kupanga, kwa hiyo vipande vyetu vitaonekana hivi. Tunapokwenda kukata, upande mmoja unatakiwa mrefu, mwingine uwe mfupi. Kwa hiyo upande wetu mrefu na 31 kama mnavyoona, lakini upande wetu mfupi tutaweka 28. Kwa hiyo tutaweka alama palipo na 28. Baada ya hapo, upande wetu mrefu tutaweka kama inchi 3. Alafu kwenye hiyo inchi 3 ndo inchi ambayo tutaanza kupanda juu kwenda kwenye inchi 28. Baada ya hapo tutakikata hichi kipande ambacho kwa sasa ni kipande kinachozidi. Baada ya hii hatua, hatua itakayofuata sasa itakuwa ni hatua ya kwanza kushona gauni letu hili, ambapo tutaanza kushona shingo. Tutashona shingo yetu, kama utawekea laini ni sawa, kama utawekea geuzio pia ni sawa, kama utapinda kama ninavyofanya mimi pia ni sawa. Kwa hiyo tutakwenda kushona shingo kama ninavyokuonyesheni hapa kwa vipande vyote vya mbele na vya nyuma. Na baada ya hapo, kwa vipande vya nyuma tutaweka zipu, ama unaweza ukaamua kupashona kwanza na baadaye ukaweka zipu. Kwa hiyo tutapaunga huku kwa pembeni kwa kipande cha nyuma. Na baada ya hapo, kwa kipande cha mbele pia tutafanya hivyo, tutakwenda kuishona shingo vizuri kabisa kama ninavyowaonyesha hapa. Basi baada ya kushona shingo kama mnavyoona hapa, na kwa kipande cha mbele pia tumeshona, itaonekana hivi, tumeshona juu na chini. Kwa hiyo hatua inayofuata itakuwa ni kushona bega. Kwa tutaweka vipande vyetu vyote viwili, tutavipanga vizuri na tutashona bega. Baada ya kushona mabega, hatua inayofuata itakuwa ni kuunga pembeni. Kwa hiyo utatumia nchi moja kuunga, kwa sababu ndo nchi ya kushonea tuloiweka. Tutaanzia kuunga kuanzia kifuani kuja sehemu ya tumbo kuja hips mpaka chini, na upande mwingine pia tutafanya hivyo hivyo. Baada ya kuunga pembeni, kipande chetu cha juu kitaonekana kama hivi. Basi tukikunjue kwa nje tukione. Baada ya hapa tutapima kwa huku chini tujue tuna inchi ngapi kwa jumla ili tuweze kutengeneza kipande cha chini. Kwa hapa tuna 19 mara 2 ni sawa na 38. Kwa hiyo jumla tuna 38. Baada ya hatua zote tutapima urefu wa upande ambao ni mrefu ili tuweze kupata kipande cha chini kina urefu wa ngapi. Tumepata hapa ni 30. Kwa hiyo tutachukua urefu wa gauni nzima ambao ni urefu wa 46, tutatoa 30, tutapata 16. Kujumlisha mbili za kushonea tutapata 18. Kwa hiyo kipande chetu cha chini kitakuwa na urefu wa inchi 18. Hichi ndio kitambaa chetu cha chini ambacho tutakwenda kukipima. Kwa hiyo kinatakiwa kiwe na urefu wa 18, hapa kina 19, kwa hiyo tutakata ibaki inchi 18. Na kuhusu upana wa kitambaa chetu cha chini, utachukua upana wa gauni ambacho ni kipande cha juu ambao tumepata ni inchi 38, utazidisha mara tatu itakuja 114. Kwa hiyo kipande chetu hiki cha chini kinatakiwa kiwe na upande wa kuanzia 114. Lakini ukipenda unaweza ukazidisha hapo, lakini ukiweka 114 still kitamwaga vizuri kabisa. Basi tupime hapa tuone. Kwa kipande chetu hiki hapa tuna 60 ya pili ambayo jumla inakuwa ni 120 kujumlisha inchi 12 itakuwa ni 132. Kwa hiyo hiki kipande chetu tutakiunga pia pembeni. Tutakiunga kwa pembeni kama ninavyoonyesha hapa. Baada ya kukiunga sasa kitaonekana hivi. Kitaonekana kimeshona sehemu zote kama ninavyoonyesha mimi hapa.
Na baada ya hapo tutakiwekea marinda madogo madogo na tutakiunga kwenye kipande chetu cha juu kama ninavyowaonyesha hapa. Kwa hiyo kitakuwa kina marinda madogo madogo, halafu kitakaa kwenye gauni kama hapa. Basi tushone. Baada ya kuunga kipande chetu cha chini ambacho kina malinda kama kinavyoonekana hapa, hatua inayofuata sasa tutakwenda kupachika mikono. Mikono mtakayoiona hapa ni kuna linki hapo chini nimeshaifundisha, ni mikono ya puta. Kwa hiyo kama utataka kwenda kujifunza utaklik hiyo link hapo chini, utakwenda kujifunza. Baada ya kupachika mikono, hatua inayofuata sasa tutakwenda kunyoosha gauni letu na kulijaribishia. Baada ya kukata gauni letu linaonekana hivi. Kama hujaelewa sehemu yoyote, tafadhali usisite kuuliza. Mimi nipo kwa ajili yenu.